Nakaribisha kwaya ya CGM.
Karibuni tumtolee Mungu sadaka.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndiyo maana leo ninakutukuza.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndiyo maana leo tunakutukuza.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndiyo maana leo tunakutukuza.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndiyo maana leo tunakutukuza.
Umetenda mema maishani mwetu,
Mtakatifu mwenye enzi, jina lako libarikiwe Baba, jina lako litukuzwe. Sadaka zetu, matoleo yetu kwa Bwana. Watoto wako wamejia madhabahu kwa moyo kupenda na kwa kufurahi. Takabali sadaka zetu, takabali mioyo yetu Mfalme, na mtakatifu kapate kutenda kazi njema iliyokusudia. Wabariki watu wako Mfalme, nami naomba nikiamini kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amina.
Namkaribisha Mwalimu Bukuku.
CWI. Ikiwa mmekaa chini. CWI. Chikizi wa Injili. Ehe. Ehe. Kanisa letu. Piga kelele kwa Yesu kwa nguvu. Ongeza shangwe tena na vigelegele. Asante. Nimlete Mwalimu Sophie. Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu tena. Kwa nafasi hii sasa, ili tuendelee na mambo mengine, naomba nimlete mkurugenzi ili yeye aendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, haleluya. CWI, Chipukizi wa Injili. Ehe. Inatosha, makofi kwa Yesu. Wazazi huko nje tunawashukuru kwa kuwepo, japo umekaa nje, lakini pia tunafurahia uwepo wenu wazazi. Mungu awabariki sana. Haleluya. Wazazi, Mungu awabariki sana. Sio kawaida kwenye mikutano ya watoto kuwepo wazazi kwa wingi huo. Kwa hiyo kwetu sisi tunamshukuru Mungu. Wazazi, wazazi, wazazi. Amina, amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na tunaamini mtakuwepo siku zote kushuhudia baraka za Mungu ambazo ameziweka kwa watoto wetu hapa kanisani kwetu. Haleluya. Ni neema na ni furaha kuona vile vitu ambavyo Mungu ameweka kwa watoto wetu hapa kanisani. Nami bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mzee wa zamu ili aweze kumkaribisha mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe wazazi. Mungu awabariki wazazi kwa kuja kuwatia moyo watoto. Maana wazazi tunapokuwepo mahali hapa tunawatia moyo, tunajua watoto wetu vipaji vyao, na ni vizuri sana kuwaombea walimu wetu kwa sababu wana kazi ngumu na nzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walimu tukiwaombea, Bwana anazidi kuwapa mafunuo kwa ajili ya watoto wetu, kanisa la baadaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vyema tushirikiane pamoja nao mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa wingi huu naamini kesho wazazi tuongezeke zaidi ili tuwatie moyo watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nisiwe na maneno mengi, karibu baba mchungaji.
Jina la Bwana libarikiwe. Tumshangilie.
Maono haya walipata viongozi wetu wakuu wa kanisa letu ya kwamba ni vyema basi watoto wetu wa AGT popote Tanzania walipo wao na wiki yao. Jina la Bwana barikiwe. Tuone yale ambayo Mungu anakwenda kuwatumia. Kama tutakuwepo basi imani iendelee kuwepo, endelee kudumu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana maneno ya Mungu anasema tuwalee watoto wetu katika njia iliyowapasayo, hawataiacha mpaka atakapokuwa wazee. Bwana Yesu apewe sifa. Na ngazi ni ya kipekee, ni msingi, alafu aja kwenye ile ya kuwa vijana. Mpaka kijana mmoja alimtukuza akasema, nilikuwa kijana na sasa nimekuwa mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa. Lakini msingi wake ulikuwa ni watoto. Ndio akaja kijana mpaka anajivunia na hakuwa anasema mambo ya kubahatisha, ni mambo ambayo yeye mwenyewe aliyatendea kazi na aliona Bwana akimtumia kama kijana na mpaka alipokuwa mzee kwa kweli. Na kwa mwingine alikuwa ni Daudi. Mungu wa mbinguni ambariki sana kiongozi aliyeleta maono haya kwa kanisa letu. Sasa tunajivunia kwamba kama tutakuwepo, neno la Mungu litaendelea kuhubiriwa na injili itahubiriwa, na maneno haya yanakaa ndani ya mioyo ya watoto ni hayaondoki na shetani hawezi kuyaondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na mimi nawashukuru wazazi ambao wamefika kwa ajili ya kuwatia moyo walimu pamoja na watoto wetu, na kama alivyosema mzee wa zamu, isiwe ni leo tu, tuendelee mpaka Jumapili tukamilishe jambo hili mbele za Bwana, na tuendelee kuwaombea walimu. Asante kwa viongozi wa CWI, Mungu awabariki na Mungu atie moyo, na tumekuwa na jeshi kubwa hapa. Kweli Mungu ni mwema. Hebu tumshangilie Mungu wetu tena. Amen. Na mimi nitangaze rasmi ya kwamba mkutano wetu wa watoto unafunguliwa rasmi kabisa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Asante kwa
Mbona unajisikia kupiga makofi afu unapiga kwa makofi zaidi kwa Yesu. Amen, amen. Amen. Nawapenda sana watoto. Kwa wakati huu naomba nimkaribishe Mwalimu Sofia aweze kuendelea na yaliyoko mbele yetu. Karibu Mwalimu Sofia. Mwalimu kijana kabisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe watoto. Amina. Ni furaha yetu sana kuwaona wazazi. Karibuni sana muone yale ambayo watoto huwa wanajifunza wakiwa kwenye madarasa yao. Basi wakati huu napenda kukaribisha waimba shairi. Karibuni. Wanaoimba shairi la Msamaria Mwema. Karibuni.
Msafiri alisafiri Yeriko kuelekea, poli alikabili biashara kuelekea, alijua hali shwari njiani alitembea, ni Msamaria mwema msaada alitoa. Majeraha alitiwa wakamwacha hawezi, wanasibu wakapita wa hekalu viongozi. Hivi ndivyo ilivyokuwa taswira ya viongozi. Ni Msamaria mwema msaada alitoa. Ni Msamaria mwema Msamaria mwema, msaada alitoa. Kautendea mema wengine kusaidia, kwa Yesu alisimama, baraka kusaidia, wajane na yatima msaada wangojea. Ni Msamaria mwema, msaada alitoa. Shairi hili limeletwa kwenu na
Mara Wenceslaus Fasti.
Vivian Patrick Magema, Helen Godson, Anastasia Emmanuel,
Bignes Modest Manguru. Isabella Luku. Paul Moshi.
Amina, makofi tena kwa shairi. Amina. Wakati huu niwaite watoto watano kwa ajili ya kusema mistari. Watano tu kwa leo. Watano. Changamka. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Praygod Tuntufye Mwakafisya. Naenda kutaja Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nayo nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza kando ya maji ya utulivu, huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde wa uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Melkizedeki. Naenda kutaja Kutoka 20 mstari wa 12, na nasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Shukrani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lea William Mashola. Naenda kusema Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nao nasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake alimjia, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Alfonsi, nitakuja kutaja mstari wangu wa moyo. Nitasoma Zaburi ya 27 mstari wa kwanza, nao unasema: Bwana ni nuru yangu na uokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu, adui zangu walijikwaa na kuanguka. Jeshi lijipangapo kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Nitasoma Yeremia 17:5, nayo nasema: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Nitasoma Yeremia 33 mstari wa 3, nao unasema: niite, niite, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Asante.
Amina. Makofi tena kwa ajili ya watoto hawa. Amen. Wazazi muendelee kuwepo, kila siku tuna vitu vizuri zaidi. Leo unaona hao, kesho atasimama mwanao pia. Amen. Amen. Basi wakati huu nikaribishe wanaoenda kusema misingi ya kanisa, misingi ya imani, watoto wa miaka 3 mpaka miaka 6, miaka 3 mpaka 6 hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hawa watoto wameokoka, wanampenda Mungu, si ndio? Mmeokoka?
Ndio.
Mnampenda Mungu?
Ndio.
Mnasali kanisa gani?
EAGT Temeke.
Amina. Mchungaji wenu anaitwa nani?
Muue.
Ya imani, si ndio?
Ndiyo.
Haya, msingi wa kwanza,
Maandiko yote yamevuviwa.
wa pili,
Mungu mmoja aliye hai na wa kweli.
msingi wa tatu,
Mungu wa Bwana Yesu Kristo.
msingi wa nne,
Anguko la mwanadamu.
msingi wa tano,
Wokovu wa mwanadamu.
msingi wa sita,
Maagizo ya kanisa.
msingi wa saba,
Ubatizo wa Roho Mtakatifu.
msingi wa nane,
Ushahidi wa ubatizo katika Roho Mtakatifu.
msingi wa tisa,
Utakaso.
wa 10,
Kanisa.
11, 12,
Huduma. Uponyaji wa Mungu.
13,
Tumaini lenye baraka.
14,
Utawala wa Kristo wa miaka 1000.
15,
Hukumu ya mwisho.
16.
Mbingu mpya na nchi mpya.
Amen. Makofi kwa ajili ya mtoto shujaa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni vitu vizuri ambavyo wanajifunza watoto. Hiyo misingi ya imani 16 ambayo tunaisimamia sisi kama EAGT, watoto wameishika, wanaanza kuishi kuanzia sasa hivi. Lakini hao watoto wameishika vizuri. Je, wewe mzazi unaijua yote 16? Basi tunatakiwa tuijue hiyo misingi 16 tuweze kuishi katika hiyo misingi. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Wakati huu naomba nimkaribishe Mwalimu Bukuku aendelee na anayofuata. Karibu mwalimu.
Haleluya, haleluya! Tupungiane mikono hewani namna hii. Mimi nina zawadi kwa wazazi, nina zawadi watoto, nina zawadi kwa wazazi. Atakaye kuja akisema misingi 16 nampa hela. Hela ninayo hapa, kwa wewe njoo tu, au nichague mtu? Haya, Bwana Yesu apewe sifa sana. Ya, tunaanza leo hivi na kesho naamini tutaendelea, na kwa kadri tunavyoona tutaendelea kuwahi ili tuweze kuanza mapema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tuna vitu vingi ambavyo watoto watavifanya kuanzia sasa mpaka tutakapomaliza mkutano wetu. Sema amina. Sema amina. Kama nilivyosema usikose, lakini kwa sasa naomba tu niseme ni wakati mzuri ili tusikie maneno ya Mungu, na kwa heshima nitamleta baba ili atuletee mhubiri wetu siku hii ya leo. Sema amina. Baba karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Tulia, tulia mbele za Bwana sasa apate kusema nasi kupitia mtumishi wake ambaye amemwandaa. Nami nimkaribishe mtumishi wa Mungu huyu ambaye Bwana akwenda kumtumia kwa ajili yetu jioni ya leo. Karibu. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Divine Patrick Magemba, nimeokoka nampenda Yesu. Somo la leo ni kusamehe. Nini maana ya kusamehe? Kusamehe ni kuachilia msamaha juu ya mtu aliyekukosea. Kwa mfano, mtu kakufanyia uovu kwa namna yoyote ile, hutakiwi kulipiza kisasi, bali unatakiwa kusamehe.
Usiposamehe hutoingia mbinguni. Yesu alisema mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzee na kulia. Hii inamaanisha hutakiwi kulipiza kisasi, bali unatakiwa kumsamehe. Tuangalie kitabu cha Marko 11 mstari 25.
Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari 25, nao nasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Neno la Mungu linasema kabla hujasali unatakiwa kwanza kusamehe. Usiposamehe alafu ukasali, maombi yako hayatafika mbinguni. Kama unataka haja za mioyo yako, unatakiwa kusamehe. Tuangalie kitabu cha Mathayo 6:14.
Mathayo 6:14, nao nasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Ukisamehe na Mungu atakusamehe, lakini usiposamehe na Mungu hatakusamehe makosa yako. Ili usamehewe makosa yako, unatakiwa na wewe usamehe. Ukisamehe duniani na Mungu aliye mbinguni atakusamehe wewe makosa yako. Tuangalie kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 21.
Mathayo 18 mstari 21, nao nasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Petro alimwendea Yesu akamuuliza, Yesu, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamjibu, sikwambii tu mara 7, bali mara 7 70. Mara 7 70 ni ngapi kanisa? 7 mara 70 ni ngapi kanisa? Kwa hiyo Yesu anasema unatakiwa kusamehe. Mtu akikukosea hata mara 490 bado unatakiwa kumsamehe na sio kulipiza kisasi. Tunatakiwa kusameheana ili tufike mbinguni. Kama unataka kufika mbinguni, unatakiwa kusamehe. Yesu alivyokuwa msalabani aliteseka sana, lakini bado aliwasamehe, aliwaombea msamaha wale askari. Stefano pamoja na kupigwa mawe bado aliwasamehe. Alisema, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Tuangalie kitabu cha Matendo 7:59.
Matendo 7 mstari 59, nao nasema, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala.
Stefano pamoja na kupigwa mawe, lakini bado aliwaombea msamaha. Hakusema Mungu usiwasamehe, hapana, alisema Mungu usiwahesabie dhambi hii. Ili kuingia mbinguni unatakiwa kusamehe. Faida za kusamehe, utaingia mbinguni na utapata haja za mioyo yako na utafika mbinguni. Hasara za kutokusamehe, hutafika mbinguni na hutapata haja za mioyo yako. Amina.
Napenda kumkaribisha Mwalimu Bukuku.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni neno la mwaka, mwanzoni mwa mwaka huu, na naamini kila mtu amesikia na Mungu amesema na yeye. Naomba usimame, na kila mmoja anajua yukoje na anafanyaje. Kwa naomba tusimame. Tumesikia neno la Mungu na kila mmoja anaweza akalitafakari kwa uzuri, na kama una sababu ya kutokusamehe basi leo uiondoe, umwambie tu Mungu, naomba unisaidie ili niweze kusamehe. Tumesikia usiposamehe huwezi ukaingia mbinguni na huwezi ukapata haja za moyo wako. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji kusameheana kama kanisa, mtu na mtu, nawe unajijua. Inawezekana ni kweli kuna watu walishakukosea na umewaweka moyoni, lakini jioni ya leo hebu achilia hii tarehe tunaoanza, tarehe 6 hii, tarehe 7 hii, mwambie tu Mungu, niliweka moyoni kweli, lakini sasa naachilia. Na unaachilia kwa ajili ya faida yako, si kwa ajili ya faida ya mtu mwingine, kwa ajili ya moyo wako mwenyewe. Mungu ni Mungu wa kusamehe. Ametufundisha ili tusameheane, na ndilo agizo lake kwetu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye. Imba, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe maishani mwangu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Imba, wa kupewa sifa, wa kupewa na heshima, ni wewe mwenye nawe. Niko mbele zako Mungu wangu, niangalie Baba. Niko mbele zako Mungu wangu, niangalie Baba. Niko mbele zako Baba yangu, niangalie Baba. Sema angalia Baba, angalia Baba, niangalie Baba, angalia Baba, niangalia Yawe, angalia Baba, niangalie, niangalie. Imba, angalia Baba, angalia Baba, sema angalia Yawe, niangalie Baba, niangalie mimi, niangalie Baba. Hebu nenda mbele za Bwana sasa, ukimtaja mtu ambaye unaona kabisa huwezi kumwachilia, lakini tarehe 7 ya mwezi wa kwanza Ili neno limekuja kwangu, limekuja kwako, likinitaka kuachilia, likinitaka kusamehe, likitaka ya kwamba niachilie watu wengine, niwe na moyo mweupe, niwe na moyo safi mbele za Mungu ili maombi yangu yakubaliwe. Wewe ni Baba yetu, tuko mbele zako Mfalme. Umesema nasi kupitia mtoto mdogo huyu, na umesema taratibu mno, e Yesu, katika jina lako takatifu sana. Naomba unisaidie mimi, naomba msaidie mama huyu, msaidie binti huyu, msaidie kijana huyu, msaidie baba huyu. Inawezekana ni kweli alitendwa mabaya, alitendwa ambayo hawezi kuyasimulia, lakini Bwana bado unamdai ya kwamba asamehe. Naomba neema yako Bwana na rehema zako e Mfalme juu yetu. Umesema tusiposamehe hatuwezi tukasamehewa na wewe. Na hili ndilo anguko kubwa katika maisha ya mwanadamu, kutokusamehewa na wewe. Tufundishe moyo wa msamaha, tufundishe moyo wa kuachilia, tufundishe moyo wa kuachilia. Inawezekana ni ngumu, lakini wewe ni Baba. Tufundishe moyo wako e Mungu katika mwanzo huu Mfalme. Yawezekana yako mambo ambayo tumezuia kwa kutokusamehe, tumezuia baraka kwa kutokusamehe, tumezuia ushindi kwa kutokusamehe, tumezuia ukuaji wa kiroho kwa kutokusamehe. Wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe ni Baba unayetufundisha ili tupate faida. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakataa roho ya kutokusamehe ndani yangu. Ninakataa, ikataa hiyo roho, ikatae kwa jina la Yesu Kristo. Iamuru iondoke kwako katika jina la Yesu Kristo. Ilazimishe kwa mamlaka ya jina la Yesu, iambie itoke kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wanaumwa kwa sababu wameshindwa kusamehe, magonjwa ya aina mbalimbali ni kwa sababu tu hatujasamehe. Lakini siku ya leo, jioni ya leo, kutumia mtumishi wako huyu Bwana, umesema na kanisa lako, umesema na mama huyu, umesema na binti huyu, umesema na kijana huyu, umesema na baba huyu. Hili ni neno lako, haliji bure Mfalme, haliji bure Bwana, linakuja ili kutimiza yale mapenzi ulilolituma, nao umelituma sahihi leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa sababu ni Mungu wetu, asante kwa sababu ni Baba yetu. Jiachie tu mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie mimi, mwambie Yesu nisaidie mimi. Inawezekana kuachilia, inawezekana kusamehe, kwa sababu ndani yako yuko Mungu anayesamehe, yuko Yesu anayesamehe, yuko Roho Mtakatifu anayesamehe. Hivyo inawezekana, maana yeye ni Baba yetu. Uweza na nguvu ni vyako. Wewe ni Mungu mtakatifu, jina lako ni takatifu sana. Asante kwa sababu unaweza, asante kwa sababu unatosha, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Naam Baba, asante kwa kuponya moyo huu, kwa kuponya moyo huu, kwa kuponya moyo huu, kwa kuponya moyo huu, kwa kuponya moyo huu ambao umehama, ulihama na tatizo. Bwana umeponyeka leo katika jina lako takatifu, umeuponya Bwana katika jina lako takatifu, katika jina lako takatifu. Asante kwa sababu neema yako ni ya milele na huruma zako ni za milele. Ni wewe utupendaye Baba yetu Bwana. Asante kwa sababu ya huyu aliyejiachilia kwako, aliyeumimina moyo wake kwako. Nami Mungu ninaomba neema yako tu juu yake, maana wewe ni Mungu unayetosha. Jina lako ni takatifu, uweza ni wako, nguvu ni zako na mamlaka ni yako Bwana. Haujabadilika Yesu na hautabadilika Mwokozi. Ni wewe yule jana na leo na hata milele. Nguvu ni zako Bwana, uweza ni wako Mtakatifu, na huruma zako ni nyingi kwetu. Libarikiwe kanisa lako, wabarikiwe watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, naomba usogee kwenye maiki ili uombe kwa ajili ya watoto wako.
Mfalme mwema, mwaminifu, mtakatifu sana wa milele yote, Baba, upo pamoja nasi katika ibada hii nzuri na mkutano mwema huu Bwana.
Asante Bwana kwa watumishi wako hawa, ni kanisa letu la kesho lenye nguvu, ni viongozi wa kiroho na kitaifa pia Bwana. Asante Mtakatifu, najua Yesu nawapenda watoto, Yesu nawapenda watoto, hata wakati wazazi wanazuia, wanafunzi wanazuia, wazazi wasiwalete watoto kwako. Yesu ulichukizwa, ulichukizwa sana, ukasema waache watoto wadogo waje kwangu, kwa maana watoto kama ufalme wa mbinguni wao. Takatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa mbegu njema ambayo imepandwa katika mioyo ya watoto wetu, kanisa lako. Tumesikia Bwana yale ambayo yako ndani ya mioyo yao. Bwana walinde, Bwana watunze, wawe salama mikononi mwako Bwana, na Roho Mtakatifu endelee kuwatumia kama vyombo vyako Bwana. Sio lazima wawe wahubiri, lakini maisha nayoishi kukupendeza na imani iliyo hai ndani yao Bwana itahubiri ulimwengu apate kukurudia na kukujia. Mtakatifu, asante kwa kazi nzuri hii, mzigo ambao umeweka kwa walimu Bwana, wazidishie Mfalme. Mwaka huu ni wa ushindi Bwana kwa watoto wetu, wana afya njema Bwana, wakuwa kikupendeza Mfalme, utawainua, utawainua, na ni mapenzi yako wainue, wawe baraka kwako Mfalme na baraka kwa taifa. Asante Mungu, usiyeshindwa kitu. Umesema ombeni mtapewa. Naomba ulinzi kwa ajili ya watoto wetu, moyo wa kukupenda Bwana Takatifu, weka njaa na kiu ya haki yako ndani ya mioyo yao Bwana. Wangali ni watoto Mfalme, waendelee kukupenda na kukutumikia, wainue Bwana kama inavyokupendeza. Baba, asante Baba, umesema tukiomba tunapokea, tunapokea Bwana majibu ya maombi yetu. Unakwenda kuwatendea mema Mfalme, unakwenda kwa asante kwa wazazi wanaowalea moyo huu ni moyo wako Bwana Yesu, wana furaha na amani kwa yale ambayo Mungu anafanya kwa ajili ya kanisa lako la kesho. Ni hawa hapa mbele zako Mungu wa mbinguni, watunze watoto wetu, wape afya njema, wafanikishe katika masomo wanayosoma Bwana, wapate kuendelea mpaka vyuo vikuu Bwana, Bwana wakatosheleze kwa haja yote Mfalme, naam ya fedha ya kuwasomesha. Wape wazazi fedha na dhahabu zote ni mali yako Mungu. Asiwepo mtoto atakayekosa elimu hii. Mungu wa mbinguni, kwa kuwa fedha zipo, wewe unazo Bwana, tunaziomba kwa ajili ya watoto wetu na uzao wetu Mungu, wakakupendeze Mungu, walinde, watunze na wabarikie. Ninawaacha mikononi mwako Bwana, wawe salama nao watakuwa salama, kwa kuwa unatosha kuwalinda, kuwatunza Mfalme. Baraka zako ziandamane nao, wape ari na shauku ndani ya Mungu, waendelee kupenda wakapate kutumikia. Baba, sikia maombi ya mtumishi wako. Nimeomba hivi nikiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Amen.
Asante. Naomba tuketi, nimlete mzee wa zamu kwa ajili ya utaratibu wa kanisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusiache kuja kesho kuchangamana na watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Basi kama kuna matangazo mengine labda nimwachie mchungaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni awabariki. Tumeanza vizuri kwa kishindo na tuendelee mpaka mwisho. Naam, tumebarikiwa. Asante kwa walimu, yale ambayo mmewekeza ndani ya watoto. Shetani hataiba maneno haya. Mungu wa mbinguni awabarikie. Niishi hapa, nibakize kwa uongozi wa CWI. Bwana Yesu apewe sifa. Amenikumbusha jambo zuri ambalo tulisahau kutangaza siku ya Jumapili. Jumapili ya tarehe 11 tutakuwa na ibada moja tu, tutakuwa na ibada moja tu. Na naomba watoto mpeleke taarifa hizi kwa wazazi. Tulisahau kulitangaza Jumapili, kuliweka vizuri.
Hatutakuwa na ibada mbili au ile ya jioni, tutakuwa na ibada moja tu Jumapili. Jumapili wakati wanamaliza mkutano huu watoto hawa, tutakuwa na ibada moja tu, na ni muda ni ule ambao tumeuzoea sasa. Tukutane hapa saa 2, tuanze saa 2 Jumapili, tuanze saa 2. Mnikumbushe kulitangaza mpaka tutakapofika Jumamosi. Asante kunikumbusha, nilisahau. Kwa hiyo Jumapili wazazi, Jumapili tupeleke taarifa watoto, tupeleke taarifa kwa wazazi wetu. Jumapili tutakuwa na ibada moja tu ambayo tutaanza saa 2 ya asubuhi. Usiwe mchoyo, wakaribishe na majirani, wakaribishe, wakaribishe. Bwana Yesu apewe sifa. Asante, Mungu wa mbinguni awabariki. Asante Bukuku.
Asante baba, Mungu awabariki. Naomba tu kama utakuwa ulichelewa kutoa sadaka, chombo kitakuwa hapa mbele, lakini tunamshukuru Mungu kwa siku yetu ya kwanza, na Mungu awabariki wazazi. Hebu mpe mkono mzazi mwenzako, mwambie Mungu akubariki kwa kuwepo kwenye mkutano wa watoto. Na niseme tu wazi, huu mkutano ni malimbuko kwa mwaka huu. Sema amina. Sema amina. Wala ni malimbuko, kwa usikose kwenye malimbuko. Watoto tubaki, wazazi Mungu awabariki sana.